Bwana yu mwema kwangu.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Niambie.
Sawa, shikamoo.
Mama vipi mdogo wangu?
Kwema?
Niambie.
Ngoma mpya hiyo, nimesikia kama unatupa kioo.
Hichi ni kibwagizo cha chachi.
Ulikuwa kanisani?
Nilikuwa kanisani unajua. Kumwabudu Mungu. Mdogo wangu maisha yapanda bei. Mpaka unajikuta unaenda kusujudu kwa Mungu hata hujui kanisani umefikaje.
Hapo hapo mheshimiwa, ndio kitu ambacho nimekuitia.
Ndio maana yake lazima tumsujudie Mungu tu.
Sasa unazungumziaje huo uvumo?
Ndio hivyo. Kama hujaenda msikitini, hujaenda kanisani, imekula kwako hiyo.
Alafu watu wanalalamika kitaa, wanasema mbona vitu mjengoni, mbona hakiwashi kama ilivyokuwa kipindi chenu?
Unajua kama ungekuwa unafanya replacement ya wabunge, kuna watu mule ndani katika chama changu ningewatoa.
Kama nani?
Mwanangu hajawasha mic hata kidogo.
Nani?
Eh?
Nani?
Mfano akina Madee na wenzake, hata mic mwanangu, kama chama cha pinzani kinawasha, afu wenyewe ni nani? Maisha magumu mdogo wangu.
Kwa hiyo mbona unamtaja Madee tu bwana?
Sikia nikwambie, Madee ndio kiongozi namwaminia. Sasa wengine mbona wana mbwela mbwela tu. Bwana yo imeisha hiyo.
Sasa mheshimiwa, mfano unaondoka sasa.
Yu mwema kwangu.